Na mtazamaji, leo hii imeweza kuthibitishwa wazi kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na juhudi za yeye kuwa mwenyekiti mpya wa AUC hataweza kujihusisha na siasa za taifa hili la Kenya, ikibainika na kuratibiwa ya kwamba ni wakati mwafaka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumtangaza rasmi mrithi wake wa chama cha Orange Democratic Movement sawia na muungano wa Azimio la Umoja, huku viongozi ambao wapo katika muungano wa Azimio la Umoja hasa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuonekana kiongozi ambaye yupo katika nafasi bora kwa kupewa nafasi ya kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kwani wasingependa kuondoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusambaratisha muungano huo wa Azimio la Umoja. Hasa itakuwa vyema kwa muungano huo wa Azimio la Umoja kuonyesha ushirikiano kwa ajili ya kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto upinzani mkali hivi sasa akiendelea kuhudumu kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Na mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutoa hongera kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kumwomba aweze kumtangaza rasmi mrithi wake wa kisiasa hasa katika muungano wa Azimio la Umoja ili Wakenya waweze kujitokeza kwa idadi kubwa kushirikiana naye. Mtazamaji, ni kweli endapo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, basi huenda Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akaweza kuwa katika nafasi bora pamoja na ushirikiano wa Mheshimiwa Jimmy Wanjigi na pia kwa wadhifa ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ako nao katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji wa binafsi ungependa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumtangaza nani kama mrithi wake wa kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.